Maana unaweza ukawa mzaliwa wa kwanza kimwili, lakini usiwe mzaliwa wa kwanza kiroho. Mtoto huyu ni wa Bwana, sio wa Furaha na mume wake.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo.
Alikabidhiwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Mtoto huyu ni wa Bwana, sio wa Furaha na mume wake, kwa sababu ni Bwana alimfunga tumbo, wala hakuna ambaye angeweza kumfungua. Na kama ni wa Bwana, basi tunamkabidhi Bwana mtoto huyu. Haleluya. Awe mzaliwa wa kwanza wa mwili na awe mzaliwa wa kwanza kiroho. Maana unaweza ukawa mzaliwa wa kwanza kimwili, lakini usiwe mzaliwa wa kwanza kiroho. Wakazaliwa wengine nyuma yako, Mungu akawapa nafasi. Alimpa nafasi Yusufu, hakuwa mzaliwa wa kwanza. Alimpa nafasi Daudi, hakuwa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana namweka wakfu. Naomba unifungulie niweke mafuta kwenye mikono yangu. Huyu ni Mungu mwenye haki. Haleluya. Na yeye huthibitisha matendo yake kwa haki. Ni Mungu ambaye tukienda mbele zake na kuomba, yako maombi yanaitwa maombi ya mkataba, maombi ya agano, maombi ya kusema ikiwa. Haleluya. Amen. Bwana, ukifanya hivi nitafanya hivi. Furaha atamrudishia nini Mungu? Hana cha kumpa Mungu. Amen. Ni yeye amtumikie na mtoto huyu awe naye mtumishi wa Bwana. Yehova, nasimama kama kuhani kwa damu ya mwana-kondoo, nikimimina mafuta juu ya Praise, yeye aliyepewa jina la sifa na utukufu kwako, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninamtamka Praise Ngoye kwa mzaliwa wa kwanza wa mwili, kwa mzaliwa wa kwanza katika roho, kwa damu ya mwana-kondoo ninamfunika kwa nguvu na uweza wa moto wa Roho Mtakatifu. Wewe uliye Bwana, wewe peke yako, wewe unayebatiza kwa Roho. Imeandikwa, Yohana alibatizwa akiwa tumboni. Apokee Roho wa Kristo, Roho wa kweli, Roho wa neema, Roho Mtakatifu, Bwana wa Bwana, akuwe kimo, akuwe kiroho, kwa nguvu na uweza wa jina lako Yehova. Roho Mtakatifu, batiza, batiza kwa zile kalama, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Ana akadumu katika hekalu akiomba kwa ajili ya Yesu atakayezaliwa. Nami nanena juu ya Praise Ngoye kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo, ya kwamba atakuwa kinywa chako kwa damu ya Yesu Kristo. Maana ni wewe uliyefungua tumbo furaha lililofungwa kwa damu ya mwana kondoo. Yehova utamlinda. Hakuna nguvu za giza, nguvu za kipepo, roho za mauti zitakazosimama juu ya Praise Ngoye hata atakapotimiza kusudi la kuzaliwa kwake. Maana Bwana umemleta duniani ili ijulikane wewe ni Mungu wa miungu. Ni mtoto wako na kukabidhi Yehova Yesu, pokea mtoto huyu, mzaliwa wa kwanza wa tumbo la furaha, mzaliwa wa kwanza wa kimwili na wa kiroho, akawe ni neema juu ya Furaha na mumewe, na uzao wote utakaofuata ubarikiwe kutokana na jina lake na utumishi wake, akawe ni alama na chapa ya utukufu kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Yeye akawe ni lango la Furaha na familia yake. Ninaamuru kutoka patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Basi kama unataka kutuaga unaweza ukatuaga. Tunaweza kuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu maana haikuwa rahisi. Akili yangu ilikuwa imekwisha kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia napenda nichukue nafasi hii kuwaaga. Kesho nitarudi nyumbani. Mungu awabariki.
Haleluya. Makofi kwa Yehova. Wale wanaosubiri muujiza wao, nyosha mkono, pokea kwa jina
la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna haki itakayozuiliwa, maana mbingu zimeamriwa zidondoke, mawingu yameamriwa yanyeshe mvua. Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.